Ndiyo, binti yako anaweza kurudishiwa nyota yake, lakini ni lazima ukubali mambo kadhaa ambayo yatakutikisa. Mojawapo ikiwa wewe kutolewa uchawi. Ndiyo, ni lazima nikutoe uchawi ulio ndani yako, kwa maana ulifukuzwa tu kwenye chama kile cha wachawi, lakini bado asili ya kichawi ilikuwa inaishi ndani mwako. Sasa jambo la msingi ni lazima tuutoe huo uchawi kwa ajili ya kuliote, na binti yako atakuwa salama, atapata mpenzi, ataolewa na atazaa. Laana na nuksi zitamuondoka.
Sawa mzee Matiku, mimi nimekuelewa. Hata huo uchawi sina haja nao tena. Ninaomba umsaidie binti yangu, na niko radhi kufanya chochote kile unachokitaka, na hata huo uchawi unitoe hata sasa hivi, kwani naona ni jambo nilolifanya kwa muda mrefu na halikuwa na faida yoyote isipokuwa kuumiza wengine, kuazibia milango ya riziki, kufitinisha ndoa za watu, lakini hata kuua wengine. Nimefanya dhambi nyingi, hivyo niko tayari.
Sawa, ingawaje unatakiwa ujiandae kisaikolojia kidogo, kwa maana dawa zangu zinakuaga na mushkeli kwa namna moja ama nyingine. Kwani ili nikutoe uchawi, itabidi ulale hapa nyumbani kwangu kwa siku 3. Na ndani ya hizo siku 3 kuna mambo yatafanyika, mambo fulani ya gizani, mambo ya chumbani. Nafikiri umenielewa we mtu mzima. Ina maana nitatoa nguvu fulani kwangu kuja kwako ili kuondoa huo uchawi.
Mzee Matiku, hapo kama sijakuelewa, nilale kwako siku 3, alafu kutakuwa na mambo yanafanyika, mambo ya usiku. Mambo gani hayo? Mbona tunatishana jamani? Mambo ya usiku mimi najua mambo ya wakubwa, au naelewa vipi?
Mbona waulizia koti wakati wa baridi kali? Hilo ni jambo la lazima. Ina maana na utu uzima huu bado hujanielewa. Lazima aje jini mmoja, anaitwa jini mkumbato. Huyu jini lazima akukumbatie na ulale naye kwa siku 3, na akitoka mwilini mwako na uchawi nao utakuwa umekuondoka. Ni lazima tufanye njia hiyo pekee. Hakuna njia nyingine ya kukuondoa uchawi uliokuwa nao.
Makubwa jongo. Mzee Matiku, kwani ukiangalia angalia kwenye stoku yako hakuna majini wengine wa kuwaita hadi aje huyo jini mkumbato? Masharti yake naona kama magumu. Siku 3 jamani. Kazi itakuwepo.
Naam, na kazi iendelee. Yaani hao majini wengine hawahusiani kabisa na shida yako. Majini wengine ni wa mambo ya biashara, wapo majini kwa ajili ya mambo ya kisiasa, wapo majini kwa ajili ya mambo ya elimu. Lakini wewe shida yako inamtaka jini mkumbato. Yeye ndio anaweza kukutoa uchawi. Vinginevyo kama utaona hili jambo ni gumu, basi unaweza ukatafuta mganga mwingine wa kukusaidia. Lakini hiyo ndiyo njia pekee ambayo mimi naweza kuifanya ili kulisaidia hilo tatizo lililokuwa nalo.
Majuto mpenzi, hakika ninayo habari ya furaha sana. Tumefanikiwa. Hadi sasa dada yangu yuko huru. Nikushukuru sana kwa jitihada zako za msaada dhidi yangu, kwa maana mimi mwenyewe nisingeliweza hili. Umekuwa mtu mwema, mtu mwaminifu na mtu unayenistahili maishani. Nikushukuru sana Majuto.
Mpenzi wangu, huo ni wajibu wangu na nina kila sababu ya kukulinda na kukujali kwa kila niwezavyo. Wewe unajua, sina cha kukupa zaidi ya upendo na uaminifu mkubwa dhidi ya huba letu. Nakupenda sana Chaupele. Kamwe siwezi kushiriki huzuni yako. Ninatamani kukuona ukiwa ni mwenye furaha majira yote, na hili linanifariji mimi binafsi. Nakupenda pia mpenzi.
Majuto, nadhani ni muda sahihi sisi wa kuchagua njia yetu ya mahusiano. Ni lazima tujue kuhusu hatima yetu. Hatuwezi kuishi hivi kihuni siku zote. Kwa muda huu natamani sasa Mimi na wewe tuwe rasmi. Ikiwezekana mimi na wewe tuoane. Au wewe haujachoka hali hii ya kuwa kwenye mahusiano kila siku pasina kutimiza malengo yetu? Ina maana tuendelee kufanya dhambi kila siku.
Hata mimi nalitamani jambo hilo mpenzi, lakini natafakari sana Chaupele. Kwa sasa bado sina kazi. Unajua, kipato changu ni kigumu sana. Nitawezaje kukuoa? Wewe wafahamu masuala ya ndoa yanahitaji fedha nyingi sana. Lakini kubwa zaidi, wewe waelewa kuwa sina ndugu na wala sina mtu wa karibu aliye na mimi katika jambo lolote lile. Nitawezaje kulitimiza hili?
Majuto, mimi ni ndugu yako, mimi ni mpenzi wako, nichukulie ni kila kitu kwako. Kama mimi ninavyokutazama, nimeamua kukukabidhi furaha na maisha yangu, ukawe baba wa watoto wangu. Wala sintojali hali tunayoipitia. Ninachokitazama ni kutimia kwa ndoto yetu. Imani yangu, Mungu wetu mkuu atatujalia riziki, ili hadi tunapendana kweli. Ni lazima nianze kazi yangu sasa. Chaupele, ni lazima nikupate na uwe chini ya himaya yetu. Ndiyo, ni lazima. Huwezi kuingia kwenye utawala wetu na kutoka kwa namna ile. Wewe umefuata nini huku? Nilikwambia kwa mimi nataka kuja na mtu. Hebu rudi bwana.
Malikia, nimekuja kukulinda malikia wangu. Siwezi kukuacha uje sehemu ya hatari ukiwa uko peke yako. Niko bampani, lolote baya litakalotokea, nipo kwa ajili ya kuattack na kudefense.
Lakini sikukuomba msaada.
Najua ni mahaba tu mwenzio yamenizidia. Kwanza ningekumisi kwa kazi hii ya kuja duniani siku 7. Mimi ningekana nani la azizi wangu? Nimekuja kukusaidia. Tutamchukua huyo Chaupele na tumpeleke kuzimu, tukakamilishe kazi yetu, maana alitudhalili sana.